Asubuhi na mapema, watu watatu wameaga dunia baada ya matatu kugongana na trela katika daraja la Ngata mjini Nakuru. Inadaiwa trela hiyo ilikuwa inaendeshwa kwa kasi mno na kusababisha ajali hiyo kutukia. Kulingana na afisa wa polisi Edward Ongware, alithibitisha kwamba ajali hiyo ilisababishwa na dereva wa trela aliyekosa kuzingatia kanuni za barabarani na hivyo basi trela hiyo ikagongana na matatu hiyo.
Well, this morning at around 6:30 a.m., there was an accident at Ngata Bridge. This matatu vehicle, which was coming from Nakuru direction towards Eldoret direction, and it carried passengers. Now, on reaching at Ngata Bridge, there was another motor vehicle which was coming from the Eldoret side, but it failed to keep the proper lane. So out of that, it ramped into the matatu vehicle. And now this vehicle was reportedly a trailer, so it never stopped.
Kwingineko, basi moja ya kampuni ya Guardian Angel imeanguka katika mto wa Nyambera, kaunti ya Kisii. Basi hiyo inakisiwa ilikuwa imebeba abiria 21 kabla ya kuanguka kwenye mto Nyambera baada ya kugongwa na lori aina ya Kanta ambayo ilikuwa imebeba viazi. Tulipokuwa tunakuandalia taarifa hii, watu wanne walikuwa wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kisii.